Uwe Mkristo uwe Muislamu, na kuuliza swali moja, ushai kuona miujiza ya Mwenyezi Mungu live live kwa macho yako? Basi leo mimi nipo hapa kukuonyesha miujiza ya Mwenyezi Mungu hapo hapo ulipo, huko huko ulipo. Ikiwa una maradhi yamejificha unayajua, ukiwa una mashetani yamejificha unajua, ukiwa una vifungo vya kichawi uwe hujui au unajua, iwe ni uchawi ndani ya mwili wako, iwe ni miguu inawaka moto, iwe ni maradhi aina yoyote, iwe ni uchawi wa aina yoyote. Leo mimi nataka nikufanyie dua, dua ambayo wewe utakuwa huko huko, lakini huko huko ulipo, uwe Tanzania, uwe Burundi, uwe Rwanda, uwe Omani, uwe Dubai, uwe nchi yoyote, hapo hapo utapata mabadiliko makubwa na utaona matokeo makubwa. Kutapika kama ulilishwa uchawi, utautapika tu kwa uwezo wa Allah. Ikiwa sijui ulifungwa fungwa, utaharisha tu kama vipo, bila kukulisha chochote, bila chochote isipokuwa kusikiliza tu dua hii. Mashetani hayo yatapanda na yatatoka hapo hapo ulipo, huko huko ulipo. Sikiliza dua hii, uwe Mkristo uwe Muislamu. Mwongozo wa dua hii nitakutaka ndugu yangu, kwanza uwe sehemu tulivu, umetulia kwa ajili ya kusikiliza dua hii, na mwisho wa siku nitakupa zawadi, nitakupa zawadi kubwa ambayo hautonisahau kwenye maisha yako. Wallahi utanishukuru sana, utanishukuru sana. Nimeendelea kufanya dua hizi, lakini kuna watu nashindwa kuwafikia, ila mtaona mwisho wake faida mtakayoipata. Watu wote nitawafikia popote mlipo kwa uwezo wa Allah. Naomba usikilize dua hii. Kama ni Muislamu, kazi yako ni kusema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kwa yakini kabisa, ukimtegemea Mwenyezi Mungu kuwa ndo atakayekutibu na sio mimi. Kama ni Mkristo, kazi yako ni kusema Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, hali ya kuwa kwa umakini kabisa ukisikiliza dua hii na ukiniangalia katika paji langu la uso au ukiangalia mkono wangu huu. Jitahidi weka simu sehemu nzuri kabisa ambayo haitokubugudhi. Mimi hapa ninamtegemea Mwenyezi Mungu, Mola wangu mimi na Mola wenu nyie. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Mimi namuomba Allah, hakika jua kabisa nyie wote mmesibiwa na mambo mengi, mambo yanawasumbua, mambo ya kichawi, mambo ya kazi yanaharibikiwa, ndoa zinaharibikiwa, hampati ujauzito, miguu inauma na maradhi mengine. Kaa sikiliza dua hii kwa yakini kabisa, ukitegemea Mwenyezi Mungu anakujibu. Allah kishasema inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, mimi nipo karibu, ninajibu maombi ya mja pale anaponiomba. Je, Mwenyezi Mungu ni muongo kwamba hakujibu? Akasema tena ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Wallahi Allah si muongo, ndio maana akasema wallahu la yukhlifu lmi'ad, hakika Allah hakengeuki ahadi zake. Naomba kuwa na yakini, utulivu kabisa, na uwe na matarajio kuwa leo unapona. Video hii itakuwa msaada kwako, na isikilize mara kwa mara, kisha utakomenti hapo kitu gani umepata katika dua hii. Utashare na wenzako wapate msaada huu wa bure kabisa. Ila kumbuka, mwisho nitakupa zawadi kubwa sana mwisho wa dua hii. Naanza dua. Kazi yako ni Muislamu, sema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah bila kuacha. Mkristo sema Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ila hadratil habibil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam al-Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Ya Allahu ya Allahu ya Karim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad Watanfariju bihi lkurabe watuqdha bihi lhawaij watunalu bihi lraghaib wayustasqa lghamama biwajhihi lkarim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin lak. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya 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 dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ya Allah azza wa jalla, ewe Mwenyezi Mungu wangu, Mungu wangu, Mola wangu mlezi, ya Allah, wallahi ninakupenda sana mapenzi makubwa yasiyokuwa na mfano ya Allah. Ya Allah, ninakupenda kuliko yoyote, kuliko chochote ya Allah, kwa sababu umenifanya mimi kuwa mja ambaye ninawaombea watu na watu wanafungukiwa mambo yao na wanapona matatizo yao na maradhi yao. Umeifanya kauli yangu kuwa juu dhidi ya mashaitani, dhidi ya uchawi, dhidi ya maradhi, na nikiamrisha vitoke vinatoka kwa uwezo wako ya Allah. Wallahi ya Allah, leo mimi ninachokuomba, mja wako huyo mimi namfanyia dua, kakaa ndani kwake, kakaa sehemu yake ya utulivu ya Allah. Nakuomba ya Allah umuonyeshe ukubwa wako popote huko alipo. Mimi niko Tanzania, Arusha, lakini ya Allah popote mja wako huyu alipo ya Allah, dua hii imfikie na imguse. E Mola wangu kipenzi, muumba mbingu na ardhi, uliyesimamisha mbingu saba ya Allah bila ya nguzo yoyote ya Allah. Ya Allah, uliumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake. Ya Allah, Allah ambaye umetumba sisi wanadamu, Mungu ambaye umetumba sisi wanadamu, umewaumba malaika, umewaumba maruhani, umeumba majini, umeumba wanyama, umeumba samaki, umeumba wadudu, umeumba na viumbe wako wote ya Allah, tunawajua na tusiowajua, wanaonekana na wasionekana, mwenye majeshi yako ya siri mbinguni mpaka ardhini. Ya Allah, Mola wangu kipenzi uliye juu, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, unayewamiliki wafalme na falme zao zote, unayewamiliki watu wenye nguvu na nguvu zao zote. Ya Allah, wallahi ya Allah, kwa moyo wangu mmoja, kwa kuhitaji matarajio kwako ya Allah, ninakuomba mtibu mja huyu, ninakuomba ya Allah, shusha nguvu yako ya Allah, shusha utukufu wako kwa kila anayesikia sauti hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Faman yatawallaw faqul hasbiya Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul man yarzuqukum minas samai wal ardi am yamliku as-sam'a wal absar aw man yakhruju al-hayya minal mayyiti wa yakhruju al-mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekuijieni mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na nafsi zenu. Azizun alaihi ma anitum, yanamuhuzunisha yale yanayokutabisheni.
Harisun alaikum, na anakuangaikieni, anakupambanieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bilmuminina raufur rahim, na kwa walioamini ni mkarimu, ni mpole na mkarimu kwa walioamini. Faman yatawallau, na watakapokengeuka wachawi, mashaitani, maadui zako watakapokengeuka, watakapotaka kukudhuru, watakapotaka kukufanyia ubaya, qul hasbi Allah, sema namtegemea Allah, namtegemea Mungu wangu. La ilaha illa huwa, hakuna Mungu isipokuwa yeye Allah. La ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu, kwake tunamtegemea. Wa huwa rabbul arshil azim, na yeye ndio mola wa arshi tukufu. Laqad jaakum rasulun, bismillahir rahmanir rahim. Qul man yarzuqukum minas sama, ni nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni? Am yamliku samaa wal absar, qul man yarzuqukum minas samai wal ardi, ni nani, sema ni nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na ardhini? Am yamliku samaa wal absara, au ni nani anayemiliki kusikia? Ni nani anayemiliki maono? Au man yakhruju alhayya min almayit, na ni nani anayetoa uhai kutoka kwenye maiti? Kumbuka ulikuwa hujulikani wewe, lakini Mungu alikuumba na sasa unajulikana. Au man yakhruju almayita min alhayy, na ni nani anayetoa umauti kutoka katika uhai? Wewe utakufa na kisha utafufuliwa tena. Au man yudabbiru al-amra, au ni nani anayesimamia kila jambo? Wallahi fasayaquluna Allah. Hata li jambo ambalo mimi nakufanyia dua, Mwenyezi Mungu mtukufu ndio anayekufanyia, ndio anayesimamia jambo hili, ndio anayekusimamia wewe, ndio anayenisimamia mimi. Fasayaquluna Allah, watu wote watasema ni Allah. Faqul afala tattaqun, basi sema kwa nini hamwamini Allah? Leo nataka umwamini Allah. Ya Allah tabaraka wa taala, mja wako huyu aliye mbele yako ya Allah, aliye anayesikiliza dua hii ya Allah, anakutegemea wewe na anakusikia wewe na anasubiri nguvu yako, aione nguvu yako ya Allah. Na kuomba ya Allah, shusha utukufu wako kwa kila anayesikia sauti hii, shusha utukufu wako, shusha utukufu wako ya Qudus, ya Qudus, ya Qudus. Subhanaka, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Shusha utukufu wako ya Qudus, shusha nguvu yako ya Allah kwa kila anayesikia sauti hii. Shusha nguvu yako kubwa isiyokuwa na mfano ya Allah. Shusha uwezo wako, shusha nuru yako, shusha mamlaka yako ya Allah, shusha muujiza wako na maajabu yako ya Allah. Shusha maajabu yako ya Allah ya kumtibu na kumsaidia mja wako huyu ya Allah. Shusha nguvu yako ya Allah, shusha uwezo wako, shusha mionzi mikali ya Allah kwa mamlaka ulionipa ya Allah. Naamrisha kwa mamlaka alionipa Allah tabaraka wa taala, bijahi rasuli Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naamrisha mionzi mikali penya katika masikio ya mja huyu wa Allah. Mionzi mikali penya katika masikio ya mtu anayesikiliza sauti hii. Penya kwa nguvu, penya kwa nguvu. Mionzi mikali penya katika masikio, penya katika macho, penya katika mwili na matumbo na migongo na kiuno na kichwa cha anayesikiliza sauti hii. Penya kwa nguvu mionzi mikali. Ingia mionzi ya kuangamiza mashaitani, ingia mionzi ya kuangamiza uchawi na maradhi. Ya Allah, naomba shusha majeshi, majeshi mazito ya Allah katika majeshi yako ya siri mbinguni na ardhini. Shusha majeshi ya kuangamiza uchawi, ya kuangamiza maradhi, ya kuangamiza mashaitani, ya kuangamiza vifungo, ya kuangamiza nuksi na mikosi, ya kutoa uchawi katika matumbo ya mja huyu anayenisikiliza, ya kutoa mashaitani, mapepo, majini wanaokaa ndani ya mwili wake ya Allah, watoke sasa hivi kwa uwezo wako ya Allah.
Hata majini hayo, uchawi huo, vifungo hivyo, maradhi hayo yawe sugu au yawe ya muda mfupi, yawe mazito, yawe mepesi, yawe mazito, yawe makubwa, yawe madogo, ya Allah, ninakuomba ya Allah leo yatoke. Shusha majeshi ya kuangamiza uchawi na maradhi hayo na vifungo hivyo. Shusha majeshi yako ya Allah. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikri llahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ya Allah, kwa mamlaka ulionipa, kwa mamlaka ulionipa Allah tabaraka wa taala, kwa baraka za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na amrisha mionzi mikali penya katika masikio ya mtu anayesikiliza sauti hii. Penya kwa nguvu katika masikio yake, penya kwa nguvu katika macho yake, penya kwa nguvu nuru kubwa yenye kuunguza mashaitani na uchawi na vifungo. Penya katika masikio, penya katika masikio, penya katika matumbo, penya katika miguu, nyayo zake, penya katika utosi, penya katika kila sehemu na punje ya mwili wake. Kwa mamlaka alionipa Allah tabaraka wa taala, kwa baraka za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa naangamiza mashaitani yote, naangamiza uchawi wote, naangamiza maradhi, nuksi, mikosi, hasadi, vifungo vyote vilivyopo katika kichwa cha mtu huyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha wa qala al-insanu ma laha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtata yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtata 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 liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara sharran yara sharran yara sharran yara sharran yara. Ngamia mashaitani, ngamia vifungo, ngamia maradhi, na ngamiza kwa nguvu ya Allah azza wa jalla. Qatiluhum yu'adhibuhum Allah biaidikum wa yukhzihim wa yansurkum alayhim wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Toka shaitani katika mwili huo, achia mwili wake, toka mashaitani kuanzia kwenye unyayo, kuanzia kwenye miguu, magoti, mapaja, kuanzia kwenye kila punje ya mwili wake, sehemu zake zote za siri, sehemu zake zote za mwili, toka katika matumbo, toka katika kiuno, toka katika migongo, toka katika kifua, toka katika moyo, toka katika mikono, toka katika mabega, toka katika shingo, toka katika damu yake, toka katika kila mfumo na mwili wake, kila punje ya mwili wake. Naamrisha uchawi, mashetani, vifungo, nuksi, mikosi, maradhi, ukhruj, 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 toka katika mwili huo, toka katika mwili wanasikia sauti hii. Ya Allah, naomba shusha nguvu kubwa na uthibitishe uwezo wako kwa mja anayesikia sauti hii. Mponye Allah, miguu itoke, mashaitani yatoke katika miguu yao, katika mwili wao. Toka, achia shaitani mrajim, achia, achia mwili wake, toka uchawi na kamua na matumbo yote, na kamua na matumbo yote, na kamua na matumbo, kila uchawi toka katika matumbo ya mja huyo, na kutapisha uchawi wote popote ulipo kwa idhini ya Allah azza wa jalla. Uchawi toka katika matumbo yake, mwili wote naamrisha kamua, toa kila aina ya uchawi katika mwili wa mja huyo. Idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawmaidhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Bismillahir rahmanir rahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, chinja kila shaitani, toa kila uchawi na maradhi katika mwili wanayesikia sauti hii ya Allah azza wa jalla. Ya Allah mwenye nguvu, Toa, Allahu Akbar, toa kila shetani, toa kila uchawi, toa maradhi yote, toa vifungo vyote, toa nuksi zote. Ukhruj, ukhruj, ukhruj. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llahi wa tilka alamthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu biaydikum wa yukhzihim wa yansurkum alayhim wa yashfi sudura qaumin mu'minina wa yashfi sudura qaumin mu'minina wa yashfi sudura qaumin mu'minina. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Achia, achia mwili wake. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Vipi hamuoni? Vipi Mola wenu aliangamiza jeshi la tembo? Alifanya nini katika jeshi la tembo Mola wetu wakati jeshi hilo lilokuwa likienda kuvunja Kaaba, msikiti mtukufu wa Allah? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Je, Allah hakujalia vitimbi vya jeshi la tembo lile kuwa ni upotevu, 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 uzushi, vitu vya dhalili? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Na Allah hakutuma, hamkuona alituma ndege wadogo wadogo, ndege, jeshi la ndege kutoka katika moto wa Jahannam, kutoka walokuja na moto, vipande vya moto wa Jahannam. Warsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil, wamebeba vipunje vidogo vidogo kutoka moto, vya moto kutoka moto wa Jahannam. Faj'alahum ka'asfin ma'kul, akawajalia faj'alahum ka'asfin ma'kul, akawajalia yale majeshi yalivyopondwapondwa na vile vimawe vya moto kuwa kama ni chakula kilichosagwasagwa, kilichotafunwa tafunwa na kutema, jinsi alivyoangamia kwa nguvu ya Alam Tara, kwa nguvu ya Suratul Fil. Ya Allah tabaraka wa taala, mwenye siri zako, mwenye nguvu zako, ya Allah, shusha nguvu hiyo iliyoangamiza majeshi ya tembo, shusha kwa mtu anayesikiliza video hii, shusha kwa mtu anayesikiliza sauti hii. Angamiza sasa kila shetani, angamiza kila uchawi, kila maradhi, kila vifungo viangamia katika mwili wake. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Kila sehemu yenye maradhi, maradhi ya kawaida ya kisukari, maradhi ya presha, maradhi ya moyo, maradhi ya aina yote, maradhi ya kishirikina, uchawi, mashetani, vifungo, naamrisha sasa hivi kaza na utoke, kaza katika mwili wake na utoke, toka kwa idhini ya Allah. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Law anzalna hadhal qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilkal amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minu al-muhaiminu al-azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Wallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim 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 wa huwa al-azizul hakim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahumma rabban nas adhhabil ba'sa ishfi kullu man hamila hadha kitabi fa anta shafi wa afihi wa afiha wa afihim anta al-muafi innahu la shifaa illa shifauka ya Allah shifaan la yughadiru saqaman wala alama bihaulika wa quwwatika ya latifu ya khabiru innaka ala kulli shay'in qadir wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mashallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Dua yetu kwa ufupi kabisa imeisha salama. Hapo sasa ninakueleza zawadi yangu ambayo ninakupa wewe ambaye umepata hali, umepata jambo lolote katika dua hii. Huenda umetapika, huenda umepiga makelele, huenda umezimia, huenda viungo vyako vimerukaruka, huenda mapigo ya moyo yameenda mbio, huenda tumbo limekaza, huenda kichwa kimeuma, huenda miguu imewaka moto, huenda hali yoyote umesikia ambayo si ya kawaida katika mwili wako, huenda mwili umepigwa na baridi kali, huenda mwili wako umetetemeka sana baadhi ya viungo, huenda chochote ambacho umekiona wewe, huenda umepiga miayo sana, ujue ni mashetani yanakuandama na yalikuwa yanakuandama. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, katika dua hii tutasindikiza na dawa kubwa ambazo nitazitangaza hapa. Niulize na bei yake ni nafuu sana, utaipata bei yake inatambulika, bei rahisi sana. Haya ni mafuta ambayo yatatoa mashaitani zaidi katika mwili wako, yatasafisha mwili wako. Mafuta haya ni ya ajabu, kwa dua ambazo, kwa mchanganyiko nilioweka humu, kwa madawa niliyoyaweka humu, kwa mafuta aina mbalimbali niliyoyaweka humu, na nikafanya dua kubwa kwa uwezo wa Allah, tena kwa siri kubwa ndani ya usiku wa manane, nikimlilia Allah, nikiswali salatul hajja kwa ajili ya atakayetumia mafuta haya, Allah amsaidie, amnusuru na mashaitani. Wallahi, mafuta haya yamefanya maajabu makubwa kwa huku sehemu zote ambazo ninafanya dua. Akiangalia katika misikiti, angalia katika video zangu ninazofanya kazi misikitini, watu wanajaa kwa ajili ya kupata tiba. Mafuta haya yamekuwa ukombozi kwa watu wengi, yamekuwa ukombozi kwa watu wengi. Wallahi, halisi ni katika watu ambao wamemelishwa mauchawi, wametapishwa, wamefungwa fungwa mavifungo, wana mashaitani. Mimi sijawahi katika dua zangu mtu katumia mafuta haya asipate matokeo. Kama hujapata matokeo kwa kupata mafuta haya, nisute hapo katika comment, niambie shekhe muongo, niliagiza mafuta yako na nimeyapata na sijapata chochote katika mwili wangu. Nisute.
Ukiona hivyo ujue labda hauna chochote, lakini kama umefungwa fungwa, kama mambo yako hayaendi, kama una mashetani, kama una maradhi, wallahi wewe paka tu haya, choma ndani ya nyumba yako, choma, weka moto, choma matone, tia nia ya Allah, fukuza mashetani na uchawi na vifungo vyote katika nyumba hii. Wallahi utaona maajabu makubwa, na wewe ndio utakayenisifia hapo, na utasema kweli shekhe, hayo mafuta ni hatari. Mafuta haya mekunywa mafundo 7. Chukua mafuta haya, pika, chemsha maji yako kikombe kimoja, maji ya moto, tia matone yako 7 kwa mtu mzima, kwa mtoto tia matone 3, kunywa. Wallahi afu utaniambia ndani ya matumbo yako, ndani ya mwili wako, kama kuna hali ya uchafu na uchawi utaendelea kubaki baki. Nitafute kwa uwezo wa Allah. Mafuta haya yapo kwa ajili yenu, yapo kwa ajili ya kuwasaidia. Yanaitwa mafuta yenye kutoa majini wachafu na uchawi, yanaitwa upanga wa Allah. Mafuta haya nimeita upanga wa Allah, na wallahi Allah atakufanyia maajabu makubwa. Kama katika dua hii umepata maajabu, vipi ukitumia dawa ambazo Allah kushusha ugonjwa isipokuwa alishusha dawa yake kwanza, na ameshusha dawa hizi, nimezichanganya nikaongeza na dua ambayo imekuonyesha maajabu makubwa. Mafuta haya utapata pamoja na maji ya kombe, kombe ambalo nimeandika Suratul Baqara nzima, nimeandika Qur'ani nzito, nimeandika Baqara, nimeandika Yasini, nimeandika Radi, nimeandika Rum, nimeandika Rahman, nimeandika Jini, nimeandika sura nyingi, nimeandika na sura ndogo ndogo na dua kubwa za kutibu maradhi mazito, maradhi mepesi, ya kutibu maradhi ya aina zote. Wallahi ninachokihitaji mimi ni yakini yako tu. Ukinywa kombe hili kwa utaratibu nilokuelekeza, kwa utaratibu nitakaokuelekeza, wallahi ndani ya siku 7 naamini maradhi yote na mashetani yote yatakuwa yametoka katika mwili wako, vifungo vitakuwa vimetoka. Nachohitaji ni yakini yako kumtegemea Mwenyezi Mungu. Utapata mafuta haya, utapata na maji haya ya kombe, utapata na dawa hii ya kunywa ambayo ina miti mizito, miti ambayo ni kazi yake ni kusaka uchawi ndani ya mwili, kusaka mashetani, kusaka vifungo na kuvitoa ndani ya mwili kwa uwezo wa Allah Azza wa Jalla. Yote haya nimeyafanyia dua na nimeyafanyia dua na nimeyaombea maji haya na mafuta haya na dawa hii kwa ajili yako wewe mpenzi wa Mwenyezi Mungu, unemtegemea Mwenyezi Mungu, usiyetaka dua na tiba za kishirikina. Wallahi pakeji yote hii nitakupa kwa uwezo wa Allah, kwa gharama nafuu sana, kwa gharama nafuu sana. Tena ni shilingi 50,000. Unapata mafuta, unapata na maji ya kombe, unapata na dawa hii. Na ukitoa 100,000 utapata na dua yako ambayo nitakufanyia wewe mwenyewe moja kwa moja kwa video call. Tukiangaliana hapa na hapa, ninakufanyia dua kwa kutaja jina lako na kuconcentrate na zile sehemu ambazo wewe zinakuumiza. Popote ulipo nitakuagizia kwa uwezo wa Allah Azza Jalla. Gharama ya usafiri utachangia wewe, gharama ya usafiri utachangia wewe. Hiyo mafuta pamoja na maji pamoja na hii ni shilingi 50,000. Pakeji hii ya maangamizi, pakeji hii ya ukombozi dhidi ya mashaitani, dhidi ya wachawi wanaokusumbua. Kachome ndani ya nyumba yako, alafu utaona wachawi kesho yake watapoanza kukuchukia. Utaona wachawi wanavyoanza kukuchukia. Mimi nimefanya tiba ili kukusaidia kwanza. Una hela, uchukua mafuta haya na dawa hizi. Huna, sikiliza dua yangu popote ilipo itakusaidia. Shida yangu mimi sio pesa yako, shida yangu mimi wewe ukae sawa na upone. Ndio maana nimetanguliza na tiba. Huna, endelea kusikiliza dua zangu, wallahi utapona kwa uwezo wa Allah. Lakini ukitaka pia haya kwa manufaa zaidi na kazi kubwa zaidi, agiza hii pia inshallah. 50,000 ya Tanzania tu itapata pakeji hii, na usafiri ukichangia wewe, na ukitoa 100,000 nitakufanyia na dua kwa uwezo wa Allah, lakini ni dua ya matibabu kwa uwezo wa Allah. Karibu sana. Namba zangu hizo zinazopita hapo chini, 0781 277 341, 0781 277 341, plus 255 277 341. Kwa jina naitwa Sheikh Sharif Ally Seif. Sheikh Sharif Ally Seif, mitandao yote ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na YouTube, andika Sharif Ally Seif Kwa dua nyingi zaidi. Mimi nakutakia kila la kheri, nawapenda sana na karibuni sana. Epuka matapeli. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah.